ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa bil ikhtiyari alhasani lizawja, ni kumchagua mwanamke ambaye kwamba aliyekuwa mzuri. Simaanishi ya kwamba eti mzuri kimaumbile, japokuwa anaingia pia kimaumbile, lakini uzuri unaotangulia hapa ni mwanamke mwenye dini. Wa kabuli albinti bizauji almunasibi laha, na binti mwenyewe kumkubali mume ambaye atakaye endana naye, atakaye nasibiana naye, na maanisha kidini na kitabia. Walmiyaru alawwalu lidhalik, na kipimo cha kwanza katika jambo hilo la kumchagua mwanamke aliyekuwa bora, sio bora mwanamke, huwa alistiqamatu ala amri, ni kuwa na msimamo katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa na msimamo katika jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna man khafa Allah, kwa sababu yule ambaye atakuwa na sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, raa alhuquqa walwajibat, ataweza kuchunga zile haki za ndoa na yale mambo ambayo yanayowajibika kwake katika ndoa yake. Wajanaba dhulma wal adha, na mwanamume huyo atakwenda kujiepusha na dhulma juu ya mke wake huyo na maudhi kwa mke wake huyo. Hiki ni kipengele cha kwanza ambacho niliweza kukianza pekee katika hutuba iliyopita na wala sikuweza kukifafanua. Msimamo, nini maana ya msimamo, ima kwa mwanamume ima kwa mwanamke. Walmuradu bilistiqamati, na makusudio ya msimamo, almuhafadhatu ala dini, ni kuhifadhi ile dini, batinan wa dhahira, iwe ni kwa siri, iwe ni kwa dhahiri. Wailla, tusipolifanya hilo, fakam min shakhsin, ni watu wangapi leo, ni wanaume wangapi leo, dhahiruhu salah, nje yake ukimwangalia ni mwanamume mcha Mungu, ni mwanamume mwema, yahmilu qalba shaitani, amebeba moyo wa shaitani. Vijana wengi wanapotaka kuoa, wakisikia mahala wanapotaka kuingia kuoa ni mahala penye dini na maadili, bimaana pana tabia za Uislamu, kupata waalimu na kumshauri. Wakamwambia, ukitaka kumtoa mwanamke yule kwenye ngome ile, basi badilika kwa muda, onekana msikitini, vaa mavazi ya hishma, zungumza maneno mazuri. Anaandaliwa lengo ili akamchukue mwanamke mwema mwenye dini. Lakini baada tu ya kumuoa mwanamke yule, anarudi pale pale kwenye tabia zake mbovu, chafu. Ndiyo maana ukimwangalia nje yake ni kama mfano wa sahaba, lakini ndani yake ni kama mfano wa Abu Lahab. Msimamo kitu muhimu. Mtu wa namna hii, fala yakhafu Allah jalla wa ala, hawezi kumwogopa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala yaqumu bihuquqihi subhanahu, wala hawezi kusimama na kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala, wa bihuquqi khalqihi, na wala hawezi kutekeleza haki za viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yurafu halu shakhs, na anajulikaniwa hali yake mtu huyu ambaye anayetaka kumuoa binti yako.
Kaniwa mwanamume huyo ambaye anayetaka kumuoa binti yako bisuali thiqati, kwa kuwauliza watu waliokuwa wakweli, watu waliokuwa wema, almukhalitina lahu, ambao wanajumuika na kutangamana na kijana yule. Tuwaulize watu waliokuwa wema, watu waliokuwa wakweli. Huyu kijana ambaye anayetaka kumuoa binti yangu, unajaribu kuwauliza wale ambao wanafanya urafiki na kujumuika na kijana yule, vipi tabia zake, vipi dini yake? Lazima baba kama baba ufanye upelelezi. Wa kathrati duai wal istikhara, na vile vile kukithirisha kuomba dua kwa Allah na ile istikhara ambayo unatakiwa uifanye kwa ajili ya Allah. Allah aweze kumuonyesha binti yako, je, kijana anayekuja ni mwema au ni kijana muovu? Hadithul istikhara ni maarufu, inafahamika, ila kwa kukusaidia tu, kama unahitaji kijana makamu, unataka kuoa upate faida, rudi kwenye Sahihi al-Bukhari, ni hadithi ya 1162 utapata hiyo faida. Lakini Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Tirmidhi kwa nambari 480 utapata faida. Kwa hiyo lazima vitu hivi viwili viwepo. Wa kam min fatati, ni watoto wangapi leo wa kike, gharraha wasamatu shakhsin, amedanganyika na uzuri wa mwanamume. Mwanamume mashaallah amesimama kama mlingoti, mavazi alhamdulillah, mwili fabillahi wal minna, alhamdulillah. Watoto wangapi leo wamedanganyika kwa uzuri wa mwanamume, au maluhu, au kadanganyika na mali ya mwanamume kama yule, au mansibuhu, au kadanganyika na cheo chake. Ashat ma'ahu adhaban la yutaqu, mwanamke huyu ameweza kuishi na kijana huyu au na mwanamume huyu akiwa na adhabu isiyowezekana. Kaangalia nini? Uzuri. Kaangalia mali, kaangalia cheo. Vitu hivi haviwezi kuwa salama ikiwa havitoweza kusimamiwa na dini. Haviwezi kuwa salama kama haviwezi kusimamiwa na tabia njema. Sasa yeye alidanganyika na uzuri na mali na cheo, anaishi maisha ambayo yana adhabu isiyowezekana ndani ya nyumba. Wama tamatta'at bijamali, hajawahi kustarehe kwa uzuri wa mwanamume yule, wala mali, wala mali yake, wala jahihi, wala cheo chake alichokuwa nacho. Ni adhabu ndani ya nyumba tangu mwanzo kwenda mbele. Wa kam min zawji, leo pia ni wanaume wangapi? Kadama fi ikhtiyarihi, ametanguliza katika kuchagua kwake aljamal, uzuri, walhasab, nasaba nzuri, walmali, kamchagua mwanamke mwenye mali. Fakana zawajuhu nikmatan, ikawa ndoa yake ni adhabu, matatizo, shida tu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.